Watu wabaya wamemkosesha Harmorapa title ya umilionea walau kwa shilingi za Kitanzania, kwa sababu Machi 26 mwaka 2017 ilitangazwa eti kwamba Harmorapa amechukuliwa kuwa balozi wa kilevi kiitwacho Swala. Lakini hata hivyo, akiongea na website ya Bongo 5, Harmorapa ambaye mwaka jana ameenjoy umaarufu wa miezi kadhaa, ameeleza kuwa hata yeye amesikia tu tetesi kuwa alilipwa milioni 100 licha ya kuwa hajawahi kupokea hata senti ya fedha hizo. Amesema hapa, mtandao wa Bongo 5 umemnukuu kwamba nilikuwa tu naona maneno maneno mtandaoni kuwa Harmorapa amesainiwa kwa dili la milioni 100 sijui ni nini. Nikashangaa kuona mbona mimi sina hata kiasi hicho ambacho kinatajwa mitandaoni. Mwisho wa siku nikaona bora tu nikaushe. Kwa hiyo yeye mwenyewe Harmorapa anasema kwamba maneno tu alikuwa anasikia, kama vile mashabiki wengine walikuwa wanasikia kwamba amesign dili la milioni 100, na mpaka kuna picha hii ambayo alipiga akiwa pamoja na P-Funk Majani, Sipwa pamoja na mzungu mmoja hivi ameshika t-shirt ya Swala. Kipindi hicho Harmorapa alikuwa juu kweli kweli, alikuwa ndo ana trend katika mitandao ya kijamii, ana trend pia katika blogs na nini. Lakini ndio hivyo kwamba umaarufu wake umeyeyuka kama vile barafu inavyokutana na joto kali. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anamzungumzia tena Harmorapa, lakini ndio hivyo, mwaka jana alienjoy umaarufu wa miezi michache. Na kingine ni kwamba kulikuwa na tetesi kwamba pia meneja wake ambaye alikuwa anamsimamia naye vile vile amempiga chini na mambo kama hayo. Kwa hiyo kimuziki Harmorapa sasa hivi ni kwamba kama vile ni mshumaa ambao unaelekea kuelemewa na upepo mkali na utazima very soon. Na sijui atarudi vipi, lakini kuna wakati mpaka alitaka kuaminisha kwamba this boy got it, kwamba anaweza kuendelea na akasurvive kwa sababu alikuwa na kitu fulani, hadi P-Funk akaamua kuingia kumtaka kumsaidia na mambo kama hayo, lakini sijui ushirikiano huo ulifikia wapi. Sasa hivi Harmorapa hazungumziwi tena, na kuna wakati mpaka Harmonize akawa na mind dogo kwamba anamharibia na jinsi ambavyo alikuwa na, unajua, anamdisi na mambo kama hayo, lakini ndio hivyo tena, Harmorapa sio mtu ambaye anasikika tena sasa hivi. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.